Ndiyo, na ripoti kutoka uwanja wa Uhuru, mahali ambapo siku ya kesho mlipuko wa ibada, ile ibada yetu kubwa ya mlipuko wa ibada inakwenda kutokea, na niko na mmoja kati ya wale madirekta ambao I say wana nafasi yao, wamefanya kazi kubwa sana kuhakikisha mlipuko wa ibada umefikia hapa ulipofika mpaka sasa. Niko naye mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Wewe kwa majina yako ni nani?
Mimi naitwa Otma William.
Ndio.
Ya, ni mratibu wa mlipuko wa ibada. Yes.
Tuambie mpaka sasa ibada yetu ya mlipuko wa ibada imefikia kama asilimia ngapi hivi?
Ya, mimi naweza kusema tu mpaka sasa mlipuko wa ibada umefika kwa asilimia 99.9. Asilimia 1 imebaki, tunasubiri hayo masaa yaliyobaki tu. Na kama unavyoona mpaka sasa hivi tayari tumewasha.
Ndio.
Tumewasha. Kama unavyoona hapo nyuma yangu tayari timu nzima ya kusifu na kuabudu ya TAG ya taifa iko pale inaendelea kufanya sound check, wanaendelea kujiweka vizuri. Kwa hiyo tumewasha. Imebaki asilimia 1 tu ya kusubiri giza alafu kupambazuke moto wake sasa sawa sawa kabisa.
Safi sana. Bwana huyu ni mratibu na director wa hii ibada, kati ya wale madirector ambao wamekuwa kidirect kufanikisha ibada hii kubwa kuweza kufanyika. Mr. Otma.
Naam.
Kitu gani kimesababisha mkaamua kuandaa ibada hii?
Kitu ambacho kimesababisha tuamue kuandaa ibada hii kubwa ni maono kwanza. Huwezi kufanya kitu kikubwa kama hauna maono. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya askofu wetu mkuu Dr. Barnabas Mtokambali kwa maono ya kurudisha ibada kanisani. Na sio tu ibada ya kawaida, lakini ibada ya kweli na halisi. Na maono hayo yakaambukizwa kwa mkurugenzi wetu mkuu Mchungaji Timothy Mwita. Tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya hawa viongozi wetu. Kwa kweli hayo unayoyaona yanayofanyika sasa, hiyo jukwaa kubwa imefungwa, stage ya kimataifa, mziki mkubwa, watu wamejiandaa vizuri. Lakini sio tu kujiandaa, tumeitoa ibada ndani, tumeileta nje. Yaani tulizoea matamasha tunafanya au zile ibada tunafanya ndani kwetu. Tunaamini kwamba hatuwezi kufanya kama wenzetu. Haya mambo tumezoea kuyaona South Africa, tumezoea kuyaona Kenya, wamejaribu sana, lakini kwa mara ya kwanza kanisa la TAG linatoka ndani linaleta ibada ya kweli nje. Na hapa ni mahali panaitwa Uwanja wa Uhuru, ndiko ambako taifa la Tanzania lilitangaza uhuru wake hapa. Kwa hiyo tuko hapa kuwatangazia watu uhuru wa ibada na mlipuko. Maana watu walikuwa wanajiuliza maana mlipuko wa ibada ni nini? Yaani tuko hivi, tumetengeneza bomu la ibada hapa, likilipuka hapa linakwenda nchi nzima, kunakuwa na ibada. Na tunavyojua kwamba mlipuko huo una vipande.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya kulipuka hapa, vipande vile vinakwenda makanisani, mikoani, maana hapa ndo kitovu cha uhuru. Kwa hiyo uhuru wa ibada unatangazwa kesho tarehe 22. Kwa hiyo kilichotusukuma ni maono ya kumpenda na kujali ibada. Hatutamani kufanya ibada za mazoea, lakini tunatamani pia tuone watu wengi wakimwabudu Bwana. Kwa mfano, wako watu wamezoea watu wakijaa uwanja kama huu wanashangilia mipira, wanashangilia siasa, wanashangilia mambo mengine ya kawaida ambayo kimsingi mambo hayo ambayo kimsingi Mungu kuna mengine Mungu anayaona, kuna mengine hivyo, lakini tuko hapa kuliinua jina la Yesu, kumwambia Bwana inuliwa.
Kesho panajaa.
Hapa kesho hapatakuwa hapana. Yaani mimi ni mratibu nasema hivi, saa 12 kasoro uwe getini, 12 milango iko wazi. Na tumejipanga, ulinzi upo madhubuti. Tunashukuru sana kwa jeshi letu la polisi, wametuahidi ushirikiano mkubwa sana wa kuhakikisha ulinzi uko vizuri wa raia na mali zao. Kwa hiyo utamwabudu Mungu, hauna stress.
Ndio.
Unasikia hiyo ngoma Fadhili za Milele ukiwa unacheza eh?
Nasikia hiyo.
Alafu huku hakuna chochote ambacho umekiacha nyumbani, una begi namna hii. Haleluya. Haitakuwa kawaida sana.
Bwana, kelele unazozisikia praise team ya DMS Taifa inafanya sound check, lakini uwepo uliopo mahali hapa wa Mungu ni sio wa kawaida.
Yes. Sio wa kawaida. Sio wa kawaida.
Mr. Otman, kuandaa ibada hizi ni gharama sana, ni gharama mno.
Naam. Yeah, ni kweli. Ni kweli.
Hamkuona kwamba mtaingia gharama kubwa sana, na ukizingatia watu wanaingia bure bila kiingilio? Nini kimewasukuma sana kuweka jambo hili kuwa bure wala halina kiingilio?
Ya, kitu ambacho kimetusukuma kufanya ibada hii bure wala kuna kiingilio ni kinukuu maneno ya mkurugenzi wangu. Anasema ibada hailipiwi. Alishalipia Bwana Yesu msalabani. Watu waje bure, lakini kilichotusukuma ni kwamba tunanyima nini kwa Mungu? Vyote ni vya Bwana.
Kama Mungu ametupa vyote, wacha tufanye. Lakini pia tukimlipisha mtu mlangoni, manake atahitaji kuja kuona service ya kiwango cha hela yake. Amelipa 20,000, akija anasema yani huyu jamaa ndo anaimba hivi, hii ndio 20,000 yangu iko hivi. Ah, sio kweli.
Yes.
Lakini ikiwa bure, hautamkadiria Mungu kiwango cha service. Utajiachia, utasema hautakuwa na lawama na mtu. Utasema kwanza nimekuja bure. Na mambo makubwa kama haya utaona ukuu wa Mungu na utaona uthamani wa ibada. Lakini niseme tu kwamba Mungu anawapenda Watanzania.
Yes.
Hii gharama ambayo imefanyika hapa, Mungu mwenyewe ameruhusu ifanyike, na ni gharama kubwa zaidi ya milioni 70.
Milioni 70.
Imewekeza hapo. Na ukiangalia sio hela ndogo.
Yes.
Kama milioni 70 kasoro kidogo iko hapo. Maana yake unaona umuhimu. Lakini pamoja na hizo milioni zote unaambiwa bure. Unakosaje Mtanzania? Unakosaje mtu wa Dar es Salaam? Unakosaje mtu wa Pwani? Unakosaje mtu wa Kibaha? Unakosaje mtu wa Kigamboni, wa Zanzibar? Na uzuri kwamba ibada hii ina waimbaji kutoka bara na visiwani.
Visiwani, okay. Maanake Zanzibar.
Zanzibar wapo hapa na hivi tunavyoongea tayari wameshafika bandarini na wamekwenda kufuata nao, jioni hii watakuja kufanya sound check hapa. Yes.
Matangazo yalisema tutakuwa na kina Boaz Danken, tutakuwa na kina Paul Clement, tutakuwa na kina Rema Simfukwe, ile kwaya Mbeya kule Forest ya kwanza na wengineo. Vipi watazamaji wanataka kujua hawa waimbaji wameshafika?
Yani kwa taarifa tu iliyo njema kabisa, Boaz Danken tayari yuko pale jukwaani.
Yuko hapa.
Forest ya kwanza walishafanya pale na akapela kidogo, akawasalimia watu waliokuwa hapa kwenye maombi jioni, wanakamati, na kwa 100% waimbaji na wahudumu wote wako Dar es Salaam na tayari wameshafika maeneo yao ya kupumzika, wakiendelea kumsubiri Bwana kwa ajili ya siku ya kesho. Kwa hiyo kila kitu kiko salama kabisa, kina Paul Clement wako vizuri, Gwamwaka yuko vizuri, lakini ndugu yetu Donick Mwakatobe alishafanya pale. Tulikuwa tuna maombi hapa na wakati tunamtafuta Bwana tunaliweka ile eneo wakfu, alikuwa anatupeleka uweponi na ile saxophone. Nafikiri kesho ukija utapata nafasi ambayo hautakuja ujutie. Nakumbuka nilisema kwenye kipindi kimoja cha redio, nikasema hatuko pale Uhuru kumpotezea mtu muda, ila tumekuja kukupa faida. Yaani unapokuja, na nimeambia watu njoo na shida, njoo na matatizo, njoo na yale yaliyoshindikana. Hautawekewa mkono, ila yuko Mungu muumba mbingu na nchi atakuwekea mwenyewe mkono. Atakuwekea mwenyewe mkono. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba ibada ya kesho sio ya kawaida na haijawahi kutokea, na usifananishe ibada hii na ibada zile.
Mr. Ontman, nikukatishe kidogo. Wakati nazungumza mkurugenzi mkuu wa DMS akaniambia target nyingine pia au msukumo mwingine wa kuandaa ibada hii, at least watu 1000 wampe Bwana Yesu maisha.
Yes.
Hapa pamekuwa pakifanyika ibada nyingi sana. Na bahati mbaya sana katika ibada kadhaa ambazo nimehudhuria sijai kusikia watu wakiitwa mbele kuokoka. Nyie imekuwaje mmeamua kufanya ibada hii pamoja kusifu na kuabudu, lakini watu wampe Yesu maisha yao?
Msingi wa ibada ni kujua.
Ndio.
Msingi wa ibada ni kujua, na huwezi kuabudu usichokijua.
Yes.
Tunaamini hapa kesho watakuja watu wanaojua wanachokifanya na wale wanaosema ngoja niende kwa wanaosifu na kuabudu nikaone wanachokifanya. Akifika hapa ataona uzuri wa Mungu wetu, ataona namna ambavyo tunamsifu Mungu. Lakini pia ile nguvu ya Mungu iliyoko hapa itamponya, itafanya maajabu mengi. Huyu mtu atasema kama nimeona Mungu akifanya hivi na mimi namtaka Mungu wao wanaomwabudu.
Okay.
Kwa hiyo ukifanya ibada alafu ukamnyima mtu nafasi ya kumjua huyo Mungu ambaye mnamwabudu, utakuwa umekosea. Sisi tukalitazama hilo na tukasema tunatamani watu waliofungwa na vifungo kesho iwe mwisho. Kwa hiyo tunaruhusu watu kuja wenye kila namna. Ndio maana tunaruhusu waliookoka na wasiookoka. Wote tunawaita, kwa sababu baada ya hapo kuna neema kubwa sana ya wokovu itakwenda kwa kila mtu.
Okay.
Na mimi naamini kesho sio tu 1000 plus, mpaka 2000 watamkimbilia Bwana Yesu, kwa sababu yeye mwenyewe Bwana Yesu amelipia ibada hii. Yeye ndiyo bosi wa ibada hii na atashuka kutuhudumia. Na kama atashuka kutuhudumia, naamini upendo wa Yesu umezidi upendo wangu. Yeye ana upendo zaidi. Mimi naweza nikamwona mtu amependeza, lakini Yesu akimwangalia mpaka ndani anaona huyu mtu nyumbani halali. Na kwa sababu nyumbani halali, anajua ili halale ni lazima anipate mimi. Kwa hiyo Yesu yupo kwa ajili ya kuokoa maisha na kuwaweka watu huru.
Okay.
Kwa hiyo ndio sababu tutaruhusu watu pia kukubali na kusalenda kwa Bwana Yesu.
Swali la mwisho kabisa.
Ndio.
Ibada hii mwaka huu mmeifanya, je, ndio mwisho au ibada hizi zitakuwa endelevu?
Yaani jina lenyewe ni mlipuko. Unapolipuka lazima kuache alama.
Na kama kumeacha alama, maana yake kila mwaka, kila mwaka, yani hapa tuko Uhuru, lakini unaona pale ule uwanja wa Mkapa, yani tumeanzia hapa, lakini muda sio mrefu inaingia pale ndani, inaingia pale ndani. Na tunamshukuru Mungu kwa sababu ya maono ya kiongozi wetu, mkurugenzi wetu mkuu. Tunaamini hii milipuko itafanyika senta zote za taifa letu. Kwa maana tukitoka hapa tunaenda tunalipua Arusha, tunalipua Dodoma, tunalipua Mwanza, Kigoma huko tunakuja tunalipua. Tunataka Mungu aabudiwe Tanzania, lakini kanisa letu la Tanzania tunaposema miaka 13 ya moto wa uamsho, tunatamani tuwe chachu hata na bara la Afrika. Tupeleke ibada ya kweli nje ya mipaka ya Tanzania na hata duniani. Tunaamini kwamba tuna uwezo wa kupeleka ibada ya kweli, na hapa ni darasa la kumwabudu Mungu katika roho na kweli.
Oti, wakaribishe watu kesho.
Hello, Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Otima William, nimeokoka na mpenda Yesu, mratibu wa mlipuko wa ibada. Niko hapa kukupa mwaliko. Sio siku nyingine, tulisema, tulisubiri, tulitamani, sasa ni kesho. Yaani asubuhi saa 12 milango ya uwanja wa Uhuru iko wazi kama unavyoona tayari. Praise ya TAG iko pale inafanya sound check kwa ajili ya kazi ya kesho. Wahudumu wote wako vizuri, wameshafika, unawafahamu wako vizuri. Nikualike, usipange kukosa. Mimi nitakuwepo kulipuka. Njoo tulipuke pamoja, moto uanzie hapa ugawanyike nchi nzima. Mungu akubariki, tukutane asubuhi. Yeah.